Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora imesimamia utekelezaji wa programu 15 kama zinavyoonekana hapo chini. Mheshimiwa Mwenyekiti, ripoti hii inawasilisha utekelezaji wa programu ya Ofisi ya Rais Katiba kwa kipindi cha miezi mitatu, Juni hadi April, April hadi Juni 23 kwa Unguja. Utekelezaji wa programu hizi unawasilishwa katika maeneo makuu manne ambayo ni sekta ya sheria, sekta ya utumishi, sekta ya utawala bora na uratibu na uendeshaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, usimamizi wa uajiri wa haki na nidhamu za watumishi serikalini. Katika kipindi cha Januari hadi Machi, Tume ya Utumishi imetekeleza ifuatazo. Ajira 414 zimetangazwa katika kupitia ZBC, radio na television, tovuti ya tume. Aidha, vibali vya ajira kwa watumishi 298 vimetolewa kwa wizara mbalimbali Unguja na Pemba. Tume imewathibitisha kazini watumishi 321, watumishi 149 wamebadilishwa kada na wawili wamepatiwa likizo bila malipo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi cha Januari Machi 23, kazi zilizofanyika Unguja na Pemba ni kama zifuatazo. Uratibu wa mipango ya sera, utafiti, idara ya mipango. Katika kipindi hiki idara ya mipango, sera, utafiti imetekeleza shughuli zifuatazo. Ripoti ya robo nne ya April Juni 25 na utekelezaji wa ofisi imetayarishwa na kuwasilishwa. Aidha, maelezo zaidi yanapatikana katika ukurasa wa 17 kifungu cha pili hadi cha tano. Uendeshaji wa utumishi katika ofisi ya Rais, uendeshaji na utumishi. Watumishi sita wamelipwa mafunzo ya muda mrefu, watumishi wanne wamelipwa posho la likizo na watumishi wawili wamepatiwa likizo ya dharura. Aidha, ajira kwa watumishi wanne imekamilika ili kujaza nafasi zilizoachwa wazi na watumishi waliostaafu kazi. Maelezo zaidi yanapatikana ukurasa wa 17 kifungu cha kwanza hadi cha tano. Katika kipindi cha utekelezaji wa Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria ya Utumishi na Utawala imeendelea kutekeleza majukumu yake ya misingi ya kuzingatia bajeti ya mpango kazi wa ofisi wa mwaka 22/23, sera, sheria na miongozo mbalimbali ya serikali na kuhakikisha kuwa masuala yanayohusu utoaji wa huduma kwa wananchi, maslahi ya watumishi na usimamizi wa utawala bora, ikiwemo usimamizi wa maadili ya viongozi wa umma, utoaji wa haki na utawala wa sheria na udhibiti wa vitendo vya rushwa na uhujumu uchumi Zanzibar yanatekelezwa ipasavyo. Ofisi itaendelea kutekeleza majukumu hayo kwa ufanisi zaidi katika mwaka wa fedha 23/24. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Kwa vile imejieleza wengi wenyewe na mengi maeneo tumeyapitia na tumechangia. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitatilia mkazo katika hii ofisi ya mwanasheria mkuu, hasa hususan katika kipengele hichi cha utoaji wa elimu au usaidizi wa elimu ya Mama Samia. Ni kweli jambo la msingi na liona la kiungwana zaidi, kwani hivi sasa tunaona vijana wetu wengi ambao wanakidhana na sheria wanafanya jiingiza katika matendo ambayo au katika makundi ambayo yanawasababishia changamoto ya kukidhana na sheria. Hasa tukiingia hata kwenye mahabusu, ni vijana wengi sana ambao wanaopoteza muda wao mkubwa katika mahabusu kwa kutokana na kukidhana na sheria.
Masharti gani? Sababu naona bado iko misikiti mingi tu lakini haijafikiwa ndani ya vijiji vyetu. Kwa hiyo hebu yale masharti ili msikiti usajiliwe, hebu tuambiwe hapa ili na sisi tukahamasishe huko ndani ya vijijini kwetu.
Zote zitafanya maadili, zitaangalia watu watende haki na wao wapewe haki zao. Kwa hivyo matarajio yetu kwamba tutaendelea kufanya kazi kwa uadilifu, kwanza kumsaidia Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ili na yeye sasa aweze kuwahudumia wananchi katika hali ya umakini na uzuri zaidi. Lakini pia mtamsaidia Mheshimiwa Waziri. Taasisi hizi ni nyingi, mna mafungu kuliko 14, programu ni nyingi sana. Kila mmoja akifanya kazi vizuri, maana nchi yetu inakwenda vizuri. Imetarajiwa kamati kwamba tutashirikiana zaidi. Nasisitiza lile la wakala, na tunasisitiza, mbona kama tunasisitiza sana kwa sababu sisi tunajua serikali lazima iwe na taasisi. Tuna CAG mfano. Tulizungumza kwamba CAG sasa imeimarishwa. Na hao tunazungumza wataimarika.
Kumwambia bajeti
Tunataka serikali baada pengine baadaye iwe kila jambo linajulikana.
ile ile tunaijustify
Mna fursa za kujua kila jambo na serikali ipate mapato mazuri zaidi.
wakala.
Baada ya hayo, nawaomba sana niseme kwamba kikao tumeahirisha, tutakutana tena Mungu akipenda.